Unaitwa nani?
Rebeka Mbilinyi.
Njoo hapana kwa kuita unamwita. Unaitwa Rebeka Mbilinyi.
Ndiyo.
Ulianza kuisikia GMCL ukiwa wapi?
Msumbiji.
Msumbiji. Mlikuwa mnaweka area
Tunaweka hedi ya juu wakiwa wameweka tu, mimi sitaki kusikiliza. Nasema nawaambia wafanyakazi fungeni redio hiyo.
wafanyakazi wako
Wamja na wachimbaji.
na wachimbaji, unawaambia fungeni redio hiyo.
Wanafunga.
Na wewe ulitoka Msumbiji kuja Mbeya ukiwa unatembeaje?
Nilikuwa nachechemea mguu, natembea. Natembea nafanya hivi kiuno iko. Nienda hospitalini waliniambia kiungo cha chini na cha juu kimeachana, vimepishana hivi. Tulienda kiungo cha chini na cha juu vimepishana, na maana tulienda mpaka Muhimbili wakasema mguu huo una matatizo, tukavuta.
Hospitalini walisema
Walipovuta waliuvuta Muhimbili, lakini maumivu yalikuwa yanaendelea vile vile.
waliuvuta mguu Muhimbili.
Nikarudi huku, nikakaa Msumbiji, nikawa nimerudi Tanzania. Na hapo watoto wakawa wananishangaa, mama, mbona umekuwa mabaga saa hizi?
Weko?
Umekuwa baga, umekuwa kilema kutembea upande.
Ukitembea mimi baga.
Wakawa wananicheka.
Wakana nacheka watoto.
Mama, kwa nini unafanya hivyo? Wakasema mama, nenda kabibi kangu kadogo. Akaniambia wewe bibi, sikilizaga Mwampanje mguu huo utapona.
Sikizaga?
Sikilizaga Mpanji, redio ya Mpanji, utapona mguu huo, unaweka na redio unasikiliza.
Katoto kana miaka mingapi?
Kwa miaka 4 na nusu kajukuu kangu.
Ka miaka 4 na nusu.
Ndio huo kanasikiliza na mama yake.
Kanasikiza mamake. Mtoto wa miaka 4 na nusu hapa yuko? 4 na nusu. Kakasema sikiliza. Sawa?
Nikawa nasikiliza.
Ulipokuja sasa kwa mbishi.
Hapana, nilikuwa mbishi. Nisikiliza redio ile, nilipoisikiliza nikawa nimezimia, nimeanguka hapo sebuleni.
Wapi sasa nyumbani?
Ilikuwa siku ya Alhamisi iliyopita hiyo.
Mwaka huu.
Juzi. Ina maana nikawa nimeanguka. Nilipoanguka mkamwanangu nilipoinuka akasema mama, kuna matatizo, natakiwa uende kwa Mpanji aliposema mjukuu wako, kwa sababu ulipoanguka ulikuwa unavuta mikono hivi. Nikasema sijui, sijajielewa, sema umetupa kule redio. Unaona?
Hii sasa nyumbani kwako sasa.
Kwake kwa
Kwake kwa mkana mwana wako.
akasema mama, natakiwa uende kwa Mpanji. Nikasema vitu vingine hivi niende kanisani kwangu nikokuwa na sala.
Okay, usitaje. Nako kule kuna Mungu, haina shida.
Kijana wangu aliporudi, walipomsimulia naona akanipigia simu. Mama, itabidi uende kwa Mpanji. Nikasema kule ulipokuwa na sali naona bado tatizo, kwa sababu ulienda juzi juzi, mbona kule nani? Nenda kule na
Ulienda juzi juzi kanisani lakini bado ukarudi hivyo hivyo.
juzi ndo nimepanda nani gari, nimepitiliza, nikasema nashukia sai, nikapitiliza moja kwa moja mpaka Sokomatola. Nikapanda tena gari.
So unataka kufanya nini sasa?
Nikapitiliza tu nikakuta lori nakataa kushuka hapo.
Umetoka Uyole unakuja Sai kwa Mpanji. Ulipofika Sai, konda hajakwambia hapa niko.
Aliniambia, alisema mama, si umesema unashukia sai? Nikasema nipeleke, kama unaongeza nauli tuombe tu nauli.
Au akamwambia kama unaongeza nauli usiseme, unaongeza usiseme tu.
Nikaenda mpaka Sokomatola, nikapanda tena gari. Nikawa narudi. Nimerudi nataka nikasema, nikamwambia gari lingine, nikasema nashukia soko nani hapo Sai. Alipofika hapo nikapitiliza na penyewe. Ni akuniambia alinisahau, naona.
Hakukwambia kama umefika.
Nikapitiliza mpaka Uyole, nikapanda tena gari. Nikawa nakuja. Hiyo ni saa 5 asubuhi. Narudi.
Hiyo mizunguko unafanya saa 5 asubuhi.
Ilikuwa ni asubuhi, niondoka nyumbani saa 3. Wamenilazimisha.
Walikulazimisha.
Nafika hapa Sai nikashuka. Niliposhuka nikauliza, wakasema shuka hapa mpaka TANESCO pita hivi. Nikaja nikafika hapa. Ndio nikamkuta ndugu yangu ana mtoto wake wa nyumbani wa Ukinga huko.
Yuko wapi?
Yule pale.
Wewe ndugu njoo. Okay.
Akaniambia utasaidiwa hapa. Nikasema huyu nimemsikia anaongea Kikinga, ni mtu wa nyumbani kabisa. Nionyesheni wazazi wake. Wakanionyesha. Nikasema roho inakataa kabisa kubaki hapa, nataka niondoke. Mke wake akaniambia subiri. Subiri, naona kuna kitu wewe. Kweli nilipokaa Tembea mabaga.
Hapo unatembea mabaga.
Nikaa naomba ukanimwagia maji, ukanimwagia maji tu ndo nikaa nimesimama.
Hapa sasa.
Nikaombewa ombewa, nikasema funguo utoe kwato zilizokuwa umevaa valishwa. Kweli niliporudi nyumbani sijasikia tatizo lolote, nikawa najisikia kuumwa tu, nimechoka mwili. Jumapili nataka nije tena, Jumapili kuamkia Jumapili nikawa naharisha kwa sababu nilichukua maji na chumvi nikanywa. Nikawa naharisha na naharisha na kichwa kuniuma.
sana
Asubuhi nikashindwa kuja kanisani. Sasa Jumatatu nikasema umeshindwa, umenizuia kwenda kanisani. Jumatatu nikaiwaia redio tena. Kipindi cha Jumapili. Nikakisikiliza chote, nikatupa katika simu kule tena. Ndio hivyo nimerudi tena leo.
Umerudi tena leo.
Naomba nisaidie.
Okay. Lakini hebu tuone mabaga anatembea tena.
Natembea vizuri.
Hamna mabaga tena. Hamna mabaga tena. Hebu tuende tuende. Huyu haleluya. Huyu Muhimbili walisema walivuta mguu. Sema walikwenda Muhimbili wakavuta mguu. Haleluya. Amefika GMCL, amekutana na Jehova Rofeka mwenye uweza na huruma. Haleluya. Haleluya. Jesus. Moto.
Fire.
Aya. Chochote kitabaki.
Anything out.
Toka nje. Jesus. Nani Jesus? Rebeka kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Jesus. Mlaza. Jesus. Moto.
Fire.
Ninatabiri uzima na afya kwako
I prophesy and health to you.
Na kila aliyekutesa,
Everyone who tortures you,
kila aliyekutesa, ninamwadhibu, Ninamnyonga kama alivyonyongwa Goliath.
everyone who oppresses you, I punish him. I hang like Goliath was hanged.
Tunaogopa, tunaogopa, tunaogopa pale. Tunaogopa tumemtesa, tumemtesa kwa muda mrefu.
Mmemtesa.
Tumemtesa sisi ni ndugu zake.
Nyie ndugu zake. Mko wangapi?
Tuko wanne.
Mko wanne. Haya, mlipoingilia mnajua eh? Njia mlioingilia mnajua?
Tulichukua hela zake, tuliazima hela zake.
Mliazima hela mkachukua nyayo.
Tukaenda kuweka dalini.
Mkaenda kuweka Dalini.
Dalini. Dalini.
Haya, leta. Leta mwenyewe kutoka dalini, leta.
Wewe.
Leta mwenyewe.
Tumeanza.
Usimshike mkono. Lete.
Tutalimia nini viazi sisi? Tutalimia nini viazi? Huyu ndo tulikuwa tumemweka. Hela zake zote tumechukua sisi. Tumeharibu kila siku. Sisi tunaharibu ndoa yake sisi. Hatutaki afanye mapenzi na mume wake. Hatutaki.
Leo anaenda kufanya. Sasa wewe uliyekuwa unalimia viazi, unaona kwamba mguu unauma, wanakuambia kwamba umekreki, wanavuta mguu, kumbe ni ndugu wametengeneza upuuzi, wameweka nyayo kwenye viazi, wanalimia viazi, lakini wamevuta Muhimbili. Mnachoka? Mnachoka?
Unatuunguza muda wote.
Ukome.
Unatunyang'anya watu wetu wewe, mkali wewe. Unachoka na mahubiri yako wewe,
Wewe una watu wewe. Haya.
Babu wewe tunakimbia.
Mnakimbia?
Tunakimbia.
Mnakimbia?
Tunakuogopa. Tunakuogopa.
Mnaniogopa?
Tunakuogopa. Ila
Haya. Kama mnaniogopa sasa, toka. Acha miguu.
Nani atatusaidia?
Acha miguu.
Nani atatusaidia?
Acha miguu.
Kwanza tuliweka sisi. Kwanza tuliweka sisi wanatembea.
Achia. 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 Arudisha nyota. Rudisha nyota. Rudisha.
Nyota tulikuwa tunafanyia sisi.
Achia.
Tulikuwa tunafanyia sisi.
Rudisha. Rudisha. Rudisha.
Panji.
Mimi jina langu.
Mimi damu yake.
Sawa, toka.
Mimi damu yake.
Sawa, nenda ulikotoka. Toka. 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 Kwa damu ya Yesu.
Of Jesus.
Jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Tunatoka unatuunguza. Na kizazi tumeshika. Unaunguza. Unaunguza.
Naunguza wapi?
Unaunguza hapo.
Wapi?
Hapo.
Wapi?
Hapo unaniunguza wewe.
Wapi sasa?
Unaniunguza.
Mimi sipajui.
Unaunguza pengine kinena hapo.
Wapi?
Unaunguza pengine kinena.
Wapi?
Hapa ndo tumeharibu sisi.
Hapa hapa.
Asipata kutana na mume wake.
Panaitwaje?
Kinena.
Aha. Aha. Ehe. Ah. Ehe. Ndio. Ah.
Amina.
Delivered.
Asante, nashukuru.
Umekuwa mzima.
Kiwe sana.
Na waliokuwa na
Asante kwa kuniokoa.
mdogo wako anahangaika.
Sijui yuko wapi, alitoka Zimbabwe kwa mguu, na amepotelea wapi?
Alitoka Zimbabwe kwa miguu.
Ndio, alisema anakuja kwangu.
Alitoka Zimbabwe kuja Msumbiji.
Akipiga simu asemi, sema niko hapa, alisema niko Angola, sielewi.
Ah, ngoja kwanza. Wewe ulikuwa Msumbiji.
Babangu mimi nimezaliwa Zimbabwe, babangu ni Mkinga, nimekulia Zimbabwe, huko niliolewa.
Wewe umekulia Zimbabwe.
Ndio.
Huku uliolewa.
Ndio.
Sasa mdogo wako alitoka Zimbabwe kwenda kufuata Msumbiji.
Familia yetu kwa Zimbabwe, alikuwa anakuja Mlole.
Familia iko Zimbabwe. Kwa hiyo alikuwa anatoka Zimbabwe kwa miguu kuja huku.
Ndio, sielewi, alisema mpotea wiki Mazinga.
Amepokea kwa mazingira.
Ndio. Alipiga simu siku moja alisema mimi naitwa Victor, niko Angola.
Yuko Angola.
Ndio. Wameenda kumtafuta ndugu zangu wamemkosa wa Marekani.
Ndugu zako wakatoka Marekani kuja kuna nini?
Walienda kumtafuta kwenye vyombo vya habari wamemkosa, sielewi yuko wapi.
Picha yake
Nitakuja nayo.
tutakuja nayo.
Ndio.
Amen, itapatikana.
Amina. Nashukuru kwa kuniokoa.
Amina.
Nashukuru sana. Endelee kuwa na moyo huo.
Umefunguliwa. Umefunguliwa.
Amina.
Umefunguliwa. Nenda kakae. Naomba damu ya Yesu, naomba damu ya Yesu tafadhali. Chukua damu ya Yesu. Kunywa damu ya Yesu.